Taka tujue wewe umefurahi umechukia. Na kuna watu wamekasirika, kuna watu wamefurahi. Mimi binafsi siwezi kuficha. Mimi nina furaha tena kubwa. Hawa waliutukana mpira. Yaani hawa Yanga waliutukana mpira, walisemaje? Oh, sisi hapa duniani hamna timu ya kutufunga, tuletee malaika hawa Yanga. Kwa hiyo Mungu kawalani. Hii laana inawatafuna. Laana ya Mungu inawatafuna. Hii laana ya Mungu. Mungu ataniwi. Dube akamwombe msamaha Bakhresa, tajiri atukanwe.
Kwani alimtukana?
Kasemaje pale Azamu kuna tajiri, nikifunga Simba anasemwa anamtukana Azam. Wewe Bakhresa unamtukana. Tajiri atukani, mimi mwenyewe Simba siwezi kumtukana GSM. Yule kinachomuumiza yule kumtukana tajiri.
Hamjacheza kesho?
Yanga kinachoumiza kumlani Mungu. Anasema eti tuleteni malaika duniani hakuna. Kwa hiyo laana inawatafuna. Na bado nilisema mimi interview ya siku ile, nilikwambia Yanga anafungwa mechi 5 mfululizo. Hii Yanga ngapi kafungwa? Mechi ngapi anafungwa hii? Ya 3 mfululizo. Nisikilize, tunaongea kwa fact, sisi tunaojua mpira. Decline of performance, ukubali usikubali, kiwango kimeshuka. Aziz Ki ndo yule. Nikuulize swali, Aziz Ki ndo yule? Aziz Ki ndo yule? Max ndo yule? Shughuli hamna, shughuli hamna baba, nisikilize vizuri. Mimi nimeangalia mpira leo, ningekuwa kocha. Sio, yani siwezi kumfanyia Max sabu. Nimfanyie Max sabu. Max siwezi kumfanyia sabu Max. Jamani, ulinzi, ulinzi, naomba ulinzi. Naomba ulinzi. Ulinzi jamani. Napigwa, jamani napigwa. Napigwa, naomba ulinzi. Nahutubia taifa, naomba ulinzi. Ulinzi jamani. Mpo, mpo. Haya, kama mpo, naongea kitaalamu. Kama mimi nipo kwenye benchi, sabu ya leo natakiwa nimtoe Dube. Sabu ya kwanza namuingiza nani? Nisikize vizuri. Namuingiza Msonda. Si ndio? Si ndio? Namtoa Aziz Ki, namuingiza Chama. Shughuli ningemaliza. Mimi kama kocha.
Kocha wapi?
Nisikize vizuri. Sabu ya leo anatoa nani? Dube, anaingia Msonda. Anatoa Aziz Ki, anaingia Chama. Shughuli imeisha.
Hamna mwingine.
Wewe unataka mtoe Pacome? Yule kocha anaketa anamtoa Pacome, watu wanapiga kelele, ndo kanarudisha Pacome. Si mmepiga, wamepiga makelele leo. Jamani ulinzi, ulinzi, ulinzi upo. Ulinzi upo sawa. Naomba ulinzi. Narudia tena. Narudia tena. Huu msimu Yanga ubingwa achukui, anamaliza nafasi ya 4. Huu msimu klabu bingwa msimu ujao Yanga hachezi. Sisi tupo.
Uwanjani mnakuja kufanya nini?
Ulinifanyia interview kule. Nilikwambia mechi ya kesho Yanga anapigwa na Azam. Hajapigwa, hajapigwa. Hajapigwa, hajapigwa. Kwenye nini ile Simba Day ya Masa nilikwambia Yanga anakufa. Kafa hajafa. Mpira sisi tunaujua. Mpira sisi tunaujua. Kuna mechi Yanga anafungwa, Yanga ya Nabi anaoanza benchi na anaoanza wote kiwango kimoja, unaogopa. Sasa hivi Yanga hii benchi huku shughuli hamna.
Wanakuambia usiongee sana, wewe kesho hujacheza.
Yanga hii hapa na iliyotoka ile wachezaji wale wale.
Wanasema usiongee sana maana mechi yako ni kesho bado.
Hivi kwa akili yako Simba ya Ateba unaweza kuona anzaje kuifunga? Simba una Ateba namba 9 mbele, una Debora Fernandes pembeni, una mtoto, una Mutale, huku una Kibdeni Sizanta. Una Kibdeni Sizanta.
Subiri, subiri.
Ongea, twende.
Simba ya Ateba nimeifunga mimi.
Goli ngapi?
1-0.
Ni goli.
Goli kafunga nani? Nini goli kafunga nani?
Amefunga Kijili.
Goli kafunga nani?
Kijili.
Kijili anza namba ngapi Yanga? Ngoja. Anza namba ngapi Yanga?
Basi pointi 3 za kwako.
Kijili afunga namba ngapi Yanga?
Basi Basi nzuri.
Ujui mpira ngapi bwana. Wewe watu wasiojua mpira. Wewe umefunga Simba. Wewe hujamfunga Simba. Huyu Simba hajamfunga. Nisikize. Huyu hajamfunga Simba. Tumejifunga wenyewe.
Na point umechukua wewe.
Mimi nimejifunga mwenyewe. Na ndio maana naongoza ligi. Ndio maana naongoza ligi. Yes, nimejifunga. Nani anaongoza ligi? Ligi anaongoza nani? Ndio maana nimejifunga mimi kwa sababu naongoza ligi. Fresh.
Katika mechi 9.